Sasa ni kwa nini kila siku wewe umekuwa ni mhanga wa kuangukia vitu visivyofaa? Ni kwa sababu ya tamaa zako, ni kwa sababu ya kuchagua chagua kwako, ni kwa sababu ya kupenda vitu vya bure. Muda mwingine maisha yako lazima ifikie hatua, kama upo kwenye process ya uchumba, tengeneza namna ya kujitegemea wewe kwanza, ndio utaweza kupata mtu sahihi. Lakini ukitengeneza uhitaji, ina maana mtu atakuja kwa sura ya msaada kwako, lakini intention yake, ana nia gani nyuma? Mtu anayekupa kitu, jua nyuma yake kuna kitu amekiweka. Hakuna kitu cha bure hapa duniani. Hakuna pesa ya bure, hakuna mapenzi ya bure, hakuna kukujali kwa bure. Kila mtu anayefanya kitu, jua ana matarajio yake. Mwingine ana matarajio ya kutaka kutumia, mwingine ana mapenzi ya dhati ya ndoa. Na mtu mwenye mapenzi madhati ya ndoa, muda mwingine hata hatokuonga, muda mwingine hako tayari kukupa kitu mpaka yeye anachotanguliza ni zawadi ya kusema mimi nataka kuoa. Zawadi ya mtu anasema mimi nataka kuoa, hiyo ni zawadi zaidi ya mtu anayekupa pesa, anayekupa mapenzi, anayekusifia. Usitafute vitu ambavyo havikupeleki unakoelekea. Tafuta vitu ambavyo vinakupeleka upate kitu unachokihitaji. Unataka ndoa, alafu unahitaji watu wakusifie. Unataka ndoa, unataka upigiwe simu kila wakati. Wewe ni nini? Unataka ndoa, lakini unataka mtu ambaye oh baby, I miss you did. Ndugu yangu, mtu mmoja hata aje na sura hivi akwambie I want to marry you, huyo ndo ana thamani. Mtu aje, oh you know I love you, can we go to sleep, nataka tufanye mapenzi. Huyo hata kama ni handsome, hata kama ana pesa, ni bilionea, hata kama nini, huyo hata kama ni mwanasiasa mkubwa, hata kama ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, akija kwa staili hiyo, yani jua unajitoa kwake, unagawa utu wako, unauza utu wako, unauza thamani yako kwa huyo mtu.